Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Frida Venance, ni mtangazaji wa kipindi cha Neno la Mungu, na leo hii tunaye mwalimu wetu Japhet Basil. Karibuni watazamaji.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Mwalimu Japhet Basil. Somo la leo tulilonalo linasema fahamu aina ya watu tunaokutana nao katika maisha yetu. Wapo watu mbalimbali ambao tunakutana nao kwa namna pekee kabisa. Tuna watu ambao tunaweza tukakutana nao wakawa ni sababu ya kuachilia baraka na neema na utakatifu. Hivyo tunapoanza kujifunza kwa habari ya kufahamu aina ya watu, manake kuna watu ambao tunakutana nao, pengine ni watu mbalimbali ambao tunakutana nao katika kazi zetu, katika biashara zetu na katika huduma tunazozifanya. Leo tutaanza kuangalia aina ya watu kadhaa ambao kwa namna pekee kabisa tutajifunza kutoka kwao, ili basi katika maisha yetu ya Ukristo tupate kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Aina ya kwanza ya mtu tunaweza tukamwangalia, tunaona watu wanaokuchukia bila sababu katika maisha yako. Watu wanaokuchukia bila sababu katika maisha yako. Tutajifunza katika kitabu cha Zaburi ile sura ya 35 aya ya 19. Anasema, walio adui zangu bure wasinisimange, wanaonichukia bila sababu wasining'onge. Maana husema maneno ya amani, na juu ya utulivu wa nchi huwaza hila. Kwa namna pekee kabisa tunaona Daudi anaanza kutufundisha aina ya kwanza ya watu ambao wanatuchukia bila sababu. Tunaweza tukawa katika hali ya ujana, katika maisha ambayo tunayaishi, tukakutana na watu ambao wanatuchukia jinsi tulivyo, wanachukia yale ambayo tunayoyafanya, kwa namna ambavyo tunaweza tukawa tuko nao karibu, tunaweza tukawa tuna mahusiano nao ya karibu kwa namna pekee kabisa, lakini mioyo yao inakuwa imebeba hila na chuki. Ndipo tunapoanza kuona kwamba aina ya kwanza ambayo huwezi kuwakwepa hawa watu ni watu wanaokuchukia bila sababu. Kwa namna pekee kabisa tunaona Daudi anasema walio adui zangu bure. Maanake hawa walio adui zako wapo, sio kwamba hawapo. Pengine hao walio adui zako bure wapo kwenye kazi zako, wapo kwenye mahusiano yako, wapo katika kila unachokifanya. Inategemea mahusiano yako baina yako wewe na wale watu ambao jinsi gani unavyohusiana nao. Lakini tunaweza tukawa tunahusiana nao katika biashara, lakini hao watu mioyo yao imebeba chuki ya kukuchukia au ya kuchukia kile unachokifanya katika maisha yako. Tunaanza kujifunza kwamba Daudi anatufundisha namna ya kuishi na watu vizuri katika hekima, lakini katika maarifa, tukijua kwamba huyu mtu tuliye naye kama rafiki, kama ndugu, kama jamaa, muda wowote, saa yoyote anaweza akatuchukia na badala yake akawa anaanza kuleta hoja za kukusema, kung'onga. Lakini pia wanakuchukia bila sababu yoyote, si kwamba umewakosea, si kwamba labda uliwafanyia jambo lolote baya. Hapana, ni kwa sababu ya kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Na ndio maana tunapoona kwa habari ya kufahamu aina ya watu, maanake kuna aina ya watu tofauti tofauti, ambao kuna watu ambao wamebeba kilicho cha Bwana na kuna watu ambao wamebeba kilicho cha adui. Maanake wale ambao waliobeba kilicho cha Bwana watatafuta kukitimiza katika mapenzi yake Kristo, lakini yule ambaye alibeba cha adui, maanake atatafuta kuharibu kile cha Mungu ambacho kimewekwa ndani yako. Hivyo tunapoishi na wale watu katika maisha yetu, iwe ni mazingira ya kazini, iwe ni mazingira ya nyumbani, kwa namna yoyote tujifunze kwamba wapo wanaotuchukia, na wale wanaotuchukia kuna mfumo wa kuweza kuishi nao. Tunaishi nao kwa namna gani? Tunaishi nao kwa namna ambavyo wale watu wanaishi na sisi kwa namna ambavyo wanavyotaka. Hivyo hekima ya Mungu ndiyo inayotufundisha kujua ya kwamba hawa watu hawatumii gharama yoyote. Kuna wale wanaokuchukia mpaka wanaenda kufanya mambo ya ajabu na kutumia fedha zao na kutumia kila ambacho wanachoweza kukitumia kwa lengo la kuharibu au kuangamiza kile ambacho umebeba. Kwa hivyo katika kazi yako wako watu ambao watakao kusema vibaya, wako watu ambao watakao kuchukia, wako watu ambao watakao kuchukia bure pasipo chochote, pasipo kuwakosea.
Hivyo tunajifunza kwamba katika maisha yetu tusishindane na wale watu wanaotuchukia kwa namna ya pekee. Ndipo tutajifunza jambo la pili linalosema watu wanaoshindana na wewe bila sababu. Watu wanaoshindana na wewe bila sababu. Manake kuna watu ambao maisha yao yote wanashindana nasi bila sababu yoyote. Pengine wanashindana na wewe pale kazini, wanashindana na wewe pale nyumbani, wanashindana na wewe juu ya kile unachokifanya. Pengine ni biashara, pengine ni kazi, pengine ni mahusiano. Wanatafuta kushindana na wewe bila sababu, na lengo la kushindana na wewe tunalipata katika kitabu cha Methali ile sura ya 3 aya 30, anayosema usishindane na mtu bila sababu ikiwa hakukudhuru kwa lolote. Maana yake anakuambia nini? Usishindane. Wapo wanaoshindana na wewe kwenye mahusiano, wapo wanaoshindana na wewe kwenye kazi, wapo wanaoshindana na wewe katika kila unachokifanya. Hivyo tunatambua ya kwamba tusishindane na watu bila sababu, ikiwa hawajatuzuru kwa lolote, ikiwa kwa maana hawa watu wanatafuta kushindana na wewe ili kupitisha madhara, ili kupitisha uharibifu katika kazi, katika mahusiano, kama ni mahusiano, kama ni kazi au kama ni huduma. Wanashindana na wewe kuhakikisha ya kwamba wanakurudisha nyuma ili usiweze kufanya chochote, ili usiweze kupiga hatua. Wanashindana na wewe juu ya nafasi ulionayo pale kazini, wanashindana na wewe juu ya nafasi ambayo Mungu ameiachilia kwenye maisha yako. Hivyo kwa namna ya pekee kabisa tunatambua ya kwamba kuna watu wanaoshindana na sisi na lengo lao ni kuturudisha nyuma. Lengo lao ni kufiisha kila ambacho Mungu amekiweka ndani yetu. Hivyo Methali anaanza kutufundisha na kwambia usishindane na mtu bila sababu. Maanake wako watu wanaoshindana na sisi kupitia sababu, lakini wako watu ambao wanashindana na sisi wakiwa na sababu za kushindana nasi. Pengine wanashindana na sisi katika kazi, biashara, pengine wameona biashara yako ina mafanikio fulani, wanashindana na wewe kwa sababu wewe unamwabudu Mungu wa kweli. Wao wanashindana kwenda kwa waganga ili kuharibu kile ambacho umekifanya kwenye maisha yako. Hivyo tutambue ya kwamba wale watu wanaotuchukia na wale watu wanaoshindana na sisi, manake mioyo yao imebeba dhamiri, imebeba uhalisia ya kwamba hichi unachokifanya, wanatafuta kila njia, kila namna ya kukurudisha nyuma ili kile unachokitamani kwenye maisha yako kisiweze kutokea. Leo kwa namna pekee kabisa tunatambua ya kwamba chochote tunachokifanya, chochote tunachokifanya kwa namna yoyote ile, iwe ni kazi, iwe ni biashara, iwe ni chochote ambacho tunachokifanya katika maisha yetu, tunaona ya kwamba wako watu wanaoshindana, wako watu wanaopambana, wako watu ambao wanajishughulisha, lakini hawa watu wako tayari kutoa hata gharama ya kujitoa, hata kuharibu muda wao, gharama ya muda, gharama ya fedha, gharama ya kuharibu kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Kwa hiyo tunajifunza kwamba kuna wale watu ambao kazi yao ni kupitisha uharibifu, kazi yao ni kuchukia kile unachokifanya. Na ndiyo maana ni rahisi sana kumwambia mtu unafanya jambo fulani au unafanya biashara fulani, yule akuchukiaye ni rahisi sana kukuvunja moyo, kukukatisha tamaa na kukuambia kwamba huwezi kufanya hiyo biashara au ile eneo ulioenda kufanya biashara halina biashara. Maanake mioyo yao inakukatisha tamaa. Hawakushauri yaliyo mema, wanakushauri yaliyo mabaya. Maanake wanakuvunja moyo, wanakukatisha tamaa.